Utawala wa shetani uliingia kwa njia nyingi sana. Neno class maanake ni utawala. Kwa hiyo unapoongelea theolojia, ile theo ni mambo ya kimungu. Neno jia ile ni kama elimu. Kwa hiyo theolojia ni elimu ya Mungu. Class ni utawala. Ukichukua theo ukaweka class, ukatoa jia, theo ni mambo ya kimungu, class ni utawala. Kwa hiyo ukiwa theocracy ni utawala wa kimungu. Kwa neno theocracy ni utawala wa kimungu. Utawala wa kimungu una maana moja tu, kwamba kila linalofanywa na mwanadamu limetoka mbinguni. Ndiyo maana ya neno utawala wa kimungu. Unaposema dictatorship ni mahali ambapo mwanadamu anaamua jambo yeye mwenyewe, yaani akiamua jambo linakuwa sheria. Hiyo ndio inaitwa dictatorship. Lakini theocracy ni utawala ambao Mungu anaamua jambo linakuwa, ndio linaitwa nini? Theocracy, utawala wa kimungu. Shetani kwa Kiingereza anaitwa demon au Satan au evil. Alafu class ni utawala. Kwa unaposema democracy, demo, demo. Ukisema demon possessed ni mtu aliyepagawa na pepo. Kwa unaposema democracy ni utawala wa kishetani. Ndio maana democracy ni utawala wa kishetani. Kwa sababu demon class, ukisema demon class, demon class ni utawala wa kishetani. Kwa ili shetani kuitawala hii dunia, aliintroduce kitu kinachoitwa demokrasia. Kwa unapoona mahali popote kuna demokrasia, maana yake kuna ushetani. Lakini unakuta watu wa Mungu na wenyewe wako kwenye demokrasi. Watu wa Mungu wako kwenye demokrasi. Wala hawaogopi, hawamuogopi Mungu. Wako kwenye demokrasi. Sasa labda niwaulize watu wa Mungu, nani Mungu aliyemchagua kwa yani ni mtu yupi Mungu aliyewahi kumchagua kwa demokrasia? Kwa sababu Ibrahimu hakuna kura zilizopigwa kumchagua Ibrahimu awe baba wa mataifa. Hakuna kura zilizopigwa ili Nuhu atengeneze safina. Hakuna kura zilizopigwa ili Adamu awepo. Wala Musa. Hakuna kura zilizopigwa ili Musa awepo. Hakuna mtu aliyepiga kura ili Yesu aje. Mtume Paulo, kama Mungu angeliitisha kura, hakuna mtu ambaye angelimchagua Paulo. Hakuna mtu ambaye angelimchagua Paulo. Hakuna hata huyo. Sasa lakini watu maaskofu wanachaguliwa kwa kura. Maaskofu wanachaguliwa jamani. Na hili kosa sio la kwenu, hili kosa walifanya mitume wa Yesu. Hili kosa walifanya mitume wa Yesu. Yesu alipokufa alikuwa na mitume 12. Mmoja akaasi, Yuda. Asa mitume wakapiga kura wakamchagua mtume anayeitwa Matias. Nani aliwaambia mpige kura? Nyie mitume wa Yesu. Nani aliwaambia mpige kura? Kwani mlipiga kura nyie mkamchagua Matias? Sasa ukiangalia hata jina lenyewe Matias. Matias. Yaani jina lenyewe halina upako. Yaani jina lenyewe halina upako. Matias. Yule alikuwa mwanafunzi wa Yesu tu, lakini sio miongoni mwa wale mitume 12. Ndio maana Matias kwenye Biblia hana waraka. Hakuna waraka wa Matias kwenye Biblia kwa sababu alipatikana kwa kula. Mtu yeyote anayepatikana kwa kupiga kula ni dhambi kubwa mno. Mungu alipoona amepiga kula, kwa sababu walipomchagua Matias walimchagua kwa matakwa yao, na yeye wakamweka kwenye kugawa vyakula pale Yerusalemu. Mungu akasema, aha, mmechaguana ninyi kwa nini? Sasa mimi nawaonyesha uchaguzi wangu. Akamleta Sauli. Alipomleta Sauli, Sauli akaenda pale walipomchagulia Matias, akaanza kuua watu kwenye ile saa. Alipoua watu pale Yerusalemu, watu nduki wakakimbia. Biblia inasema kwamba kila mtu ikatokea dhiki kubwa pale Yerusalemu. Kila mtu kule alikokimbilia akaenda kuhubiri Injili. Biblia inasema kwa hivi, ndipo Filipo akateremkia Samaria. Ndipo Filipo akateremkia Samaria. Watu wa Samaria wakaponywa magonjwa, miujiza mikubwa ikatokea pale. Mpaka Bali Yesu mkuu wa wachawi akasema, na mimi niwape hela mnipe uwezo. Umeelewa sawa sawa? Baadaye Mungu akampeleka Matias, nani Filipo, baba siwezi kumtaja Matias maana simjui. Filipo akaenda mpaka pale kwa mkushi mmoja akambatiza pale. Baadaye akanyakuliwa katika roho, kaenda akapaa. Umeelewa? Baada ya Paulo, Mungu akamwambia hivi, Huyu ni chombo changu kiteule. Akawa anamwambia Anania, hiki hakijachaguliwa, kimeteuliwa. Mungu anateua, hachagui. Hiki ni chombo changu kiteule, kulipeleka jina langu kwa mataifa. Ni chombo changu kiteule. Mungu anateua, Mungu hachagui. Kwa dunia imetufikisha hapo tulipo kwa sababu ya demokrasia, uchaguzi. Ndio umetufikisha hapa tulipo. Nina maneno mazito sana, mnivumilie. Na kama nikikukera usiniue kwanza, subiri nimalize hili somo. Usiniue kwanza. Subiri kwanza nimalize hili somo. Ninajua hii mifumo imewapa watu wengi sana utajiri. Umeona sasa? Lakini lazima tuikemee, lazima tuivunje. Maana tumezaliwa kwa ajili ya haya. Tusipoyafanya haya, tupe basi wewe ya kufanya. Wewe maagizo wape watu waliosoma chuo cha Biblia wayaseme, wape hao maaskofu mnaowachagua kwa kula. Mtu aliyechaguliwa mbinguni anayasema yatokayo kwa Bwana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nataka niwasihi sana, niwaambie kwamba mambo haya ni mazito na ni magumu. Ni magumu sana watumishi wa Bwana. Kwa nini Mungu huwa anachagua? Kwa nini Mungu hatumii demokrasia? Kwa nini Mungu anatumia kuteua? Hii dunia inaongozwa na watu wa aina nyingi, lakini kuna watu wanaitwa wataalam, ma-expert. Sasa ma-expert huwa wanapeleka taarifa kwenye makampuni, afu makampuni yanatumia mamlaka zilizoko ulimwenguni kuwa registered na kuachilia vitu duniani. Kwa hiyo vile vitu baadaye vinapitishwa. Kwa hiyo unapoona gari ni idea ya mtu, baadaye ndo ikatengenezwa kampuni ya kutengeneza magari, serikali ikapitisha. Basi leo tuna magari. Hizi kamera unazoziona ni idea ya mtu. Helikopta zimegunduliwa na wanadamu, wakapeleka idea kwenye magari. Hata meli imegunduliwa na mtu. Law of rotation wamegundua wanadamu, wakapeleka kwenye serikali, ikawa register, ikawa kampuni. Sasa hivi wanatengeneza meli hata huko Japan wapi wanatengeneza, hata hizi ndege zinatengenezwa Cuba wapi, Canada na maeneo mengi. Sasa katika jambo hili nataka niiambie dunia kwamba unapokuwa unaishi kwenye hii dunia, usiishi kwa kufuata mtu aliyegundua kitu. Inventors, watu walio invent, invention, watu walio wagunduzi. Usiishi kwa kuwafuata wagunduzi peke yao. Maana hii dunia haikuwekwa na wanasayansi. Wanasayansi waliikuta hii dunia, alafu wao ndo wakaanza kuichunguza. Alafu watu wanaishi kwa matokeo ya uchunguzi. Hii dunia ina mtu kabisa ambaye ndo Mungu. Namuita mtu ili unielewe. Hii dunia, kwa sababu hata yeye alijiita mwana wa Adamu. Hii dunia imeumbwa na Mungu kabla hajawaumba wanasayansi. Maana wanasayansi ni watoto wa Adamu. Sasa ikiwa Adamu alimuogopa Mungu baba yenu, je, ninyi wanadamu? Sababu neno binadamu manake mtu wa, sababu bin neno la Kiarabu manake ni mwana wa kiume. Kwa hiyo Adam ni baba. Kwa hiyo bini Adam ni mtoto wa kiume wa Adam. Sasa watu wote ni watoto wa Adam, ndio maana tunaitwa bin Adam. Sasa kama Mungu aliheshimiwa na baba yenu Adamu, mnashindaje nyinyi kumheshimu Mungu katika uchunguzi wenu wa kisayansi? Ndio nataka nistiki hapo. Kwa tumejikuta mamlaka ziko duniani zinaishi kwa kufuata mambo ya kisayansi sana, sio mambo ya kumcha Mungu sana. Asa ngoja nirudi sasa kule kwa Mungu uweze kunielewa. Kwa hiyo mfumo ulioko hapa duniani ni kwamba dunia iliumbwa na roho ambaye ndo Mungu, na inaendeshwa na roho ambaye ndo roho wa Mungu. Kwa hiyo haijalishi wanasayansi wanaamua nini, haijalishi mamlaka za kidunia zinaamua nini, haijalishi taasisi zote za duniani na makampuni na dola zinaamua nini, Mungu analolipanga ndilo linalokuwa. Namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu pale anapoenda kulitimiza agano lake.
aliloliahidi kwa vinywa vya manabii wake. Nami nikiwa hapa kwa niaba ya ufalme wa Mungu uliojidhihirisha ulimwenguni, ninataka kuiambia dunia kwamba yale majira ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia tangu siku ile anamuumba Adamu na kumweka kwenye bustani ya Eden, basi yale majira sasa yametimia. Nataka niseme na mtu ambaye hajui historia ya dunia hii tuliyomo na hajui pia tofauti ya mifumo ya kiulimwengu tunayoiendea. Kwanza namshukuru Mungu kwa jiografia yetu tulionayo, jinsi ambavyo alisema na liwe jua likawa jua, na uwe mwezi na wewe wanyama. Na niwashukuru pia wanajiology na wanasayansi mbalimbali waliojitia mikono yao kutafiti habari za ulimwengu huu na maajabu ya Mungu aliyoyaumba kwenye hii dunia. Ndiyo maana kuna tenzi moja Wakristo wao wanapenda kuimba kwamba Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama jinsi ilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Kwa nataka tu nikuonyeshe kwamba hivyo vitu viliumbwa kwa uwezo wa Mungu. Hivyo vitu viliumbwa kwa uwezo wa Mungu. Na Mungu alipomaliza kuviumba hivyo vitu, maandiko yanasema akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kumbuka Mungu ameumba mbingu na nchi, ameumba na nyota na ngurumo na mimea na ndege na wanyama. Kwa hiyo Mungu ni mfalme wa wafalme, kwa maana kwamba alipoviumba hivyo vitu, kwa hiyo akawa mfalme juu ya hivyo vitu. Kwa aliposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, manake alimaanisha aumbwe tena mtu kwa mfano wa Mungu. Kwa kama Mungu alivyo mfalme, anayeumbwa akifanana na Mungu naye atakuwa mfalme. Kwa hiyo shetani hakutaka Mungu katika ufalme wake atawale. Sasa kwa sababu shetani alikuwa hawezi kumfikia Mungu katika mifumo ya kiutawala, basi shetani aliweza kutumia mwanadamu aliyepewa dhamana ya kutawala uumbaji wa Mungu ulimwenguni kumuondoa kwenye nafasi ya utawala. Kwa hiyo shetani alipomuondoa mwanadamu kwenye nafasi ya utawala, ndipo shetani akampa mwanadamu majina ambayo sio ya kiutawala. Kwa mfano, mwanadamu aliyeumbwa kutawala, na katika kitabu cha Ufunuo akisema nikawaweka kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Leo hao wanadamu wanaitwa Wakristo, wanaitwa washirika, wanaitwa Assemblies of God. Assemblies. Neno assemblies maana yake ni watu waliokusanyika sehemu moja. Ndivyo inavyomaanisha neno assemblies. Na kwa Kiingereza cha ndani sana, neno assemblies, wazungu wanasema is a group of listeners. Is a group of listeners. Manake watu wanaosikiliza wakiwa wamekusanyika sehemu moja ndio wanaitwa Assemblies of God. Maanake watu wanaomsikia Mungu. Sasa Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maanake Mungu alitaka kumuumba Mungu mwingine kama yeye. Alitaka kumuumba mfalme, na kazi aliyompa ni moja tu, akatawale. Akatawale. Kwa Mungu hakuumba assembly. Mungu hakuumba Mkristo. Mungu hakumuumba mshirika. Mungu aliumba mfalme. Tumeelewana sawa sawa? Kwa wewe unaitwa mchungaji, hilo jina umekosea. Wewe ni mfalme. Wewe umeumbwa ili ukatawale. Sasa leo utawala tumewaachia mashoga. Utawala tumewaachia watu ambao Mungu hana mpango nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuonyesha sasa Jinsi unavyotakiwa kurudi kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuumbia ili ukatawale. Baada ya uasi wa yule mwanadamu wa kwanza kwenye bustani ya Edeni, mwanadamu alikamatwa na mwanadamu akawekwa chini ya ufalme wa kishetani. Kwa dunia ikatoka mikononi mwa Mungu, dunia ikaingia mikononi mwa shetani. Unasema unajuaje? Sikiliza nikwambie. Mungu anapofanya mambo yake kuna namba ambayo huwa inamwakilisha, na hii ni namba 7. Ndio maana kwenye roho kuna roho 7 wa Mungu. Kwenye siku kuna siku ya 7. Kuna macho 7. Tumeanza sawa. Kwa neno 7 maana yake ni ukamilifu. Ndio maana ikaitwa Sabas. Sabas, ukamilifu. Afu sasa hamaanishi sabato kwa maana ya kustarehe. Anamaanisha sabato kwa maana ya ukamilifu. Maana starehe ni penye ukamilifu. Kwa huwezi ukastarehe wakati bado hujaufahamu ukamilifu. Kwa sababu ni mpaka umjue Mungu ili uwe na amani, ili mema yaje. Sasa ukamilifu ni unatokea kwenye 7. Ndio ukamilifu. Kwa wengine wanakufa bila kukamilika. Wengine wanajifunza mafundisho ya kukulia wokovu ili wakamilike. Wengine wanategemea kukamilika baada ya kumaliza chuo cha Biblia ndo wakamilike. Lakini Yesu alisema mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Ukishaufahamu kweli unakamilika. Ukishaufahamu tu kweli unakamilika, hata kama hujaenda chuo cha Biblia, hata kama hujamaliza mafundisho ya kukulia wokovu ya Sunday school. Ukishaumjua sana Mungu unakamilika. Watu kama Yosia walitawala wakiwa na miaka 8. Watu kama Yeremia, Mungu anamwambia kabla hujazaliwa nalikujua, na mimi nimekwisha kukutakasa, naenda kawe nabii wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilitokea hapa katikati, mwanadamu akaondoka kuitwa mfalme, akaitwa Mkristo au mchungaji. Tumeelewa sawa sawa? Au mwongofu mpya. Mna majina yenu mengi, mwongofu au msabato au mlomani au mlokole. Hayo majina mmeyatoa wapi? Na kwenye siku ya uumbaji hamkuwepo? Kwa sababu agizo la uumbaji ni hili: tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Sasa mtoto wa nyoka ni nyoka. Mbona mtoto wa nyoka haitwi mbuzi? Kwa sababu Mungu sio mlokole. Kwa nini azae walokole? Kwa sababu Mungu sio msabato mpaka azae wa sabato. Mungu ni mtawala, ni mfalme. Ndio maana akamwambia Ibrahim, uzao wako utamiliki malango ya adui na wafalme watatoka tumboni mwako, wafalme watatoka tumboni mwako. Sasa angalia habari za Yohana Mbatizaji. Biblia inasema kwamba katika wakati huo alitokea Yohana Mbatizaji akihubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ukisoma Mathayo hiyo hiyo ile sura ya 4:17 anasema, na tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme umekaribia. Ukianzia Mathayo sura ya 10, Yesu akawaambia, akawatuma tena shara, akawaambia, katika kuhubiri kwenu, katika kuenenda kwenu, hubirini mkisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini leo hatuoni wafalme, tuna walokole, wasabato, Waroma, wengine wanaitwa Wapentekoste, wengine Waanglikana. Nyie mmeumbwa na nani na mmetokea wapi? That is man-made issues. That is man-made issues. Na huu swala ufalme is not man-made, hayatengenezwi na mtu. Hiki ni kitu ambacho toka tumboni, katika Warumi 6 Warumi 8 ameeleza. Ni kitu kinachotoka tumboni. Wale watu ambao Mungu aliwatenga tangu asili, tangu tumboni wametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Tumeelewana sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utawala wa Mungu hauna mwisho.
Leo tumeufanya utawala wa Mungu uishie pale kwenye bustani ya Edeni, huku tunatawaliwa na watu wengine. Tumeelewa sawa sawa? Mungu akupe masikio ya kuelewa. Uelewe kupitia masikio yako. Unaposikia uelewe. Ninajua mambo ni magumu, huwezi ukayaelewa, lakini kubali, msimu umekwisha kukujilia. Msimu wa ukamilifu ndo huu. Hasa angalia, Yesu alihubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umewajilia. Nani aliyesema ufalme wa Mungu umekwisha kuja? Nani aliyesema? Nani aliyesema? Manake hakuna aliyesema. Kwa sababu ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama huko Israeli au huko Marekani au huko Russia. Hamna. Yesu alisema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Sasa kama ufalme wa Mungu uko ndani yenu, wewe ndio hutaki tu kuudhihirisha. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. The matter ni kwamba hamtaki kuudhihirisha ule ufalme. Hamtaki kuudhihirisha ule ufalme. Ule ufalme umekwisha kuja. Kwa nini hamtaki kuudhihirisha? Ni kwa sababu mmepewa burden nyingine, mmepewa majukumu yasiyokuwa ya kwenu. Kwa maana kama iliandikwa tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekwisha kuja, ana maana kwamba ufalme umekwisha kuja, lakini nani wa kupokea ule ufalme? Nani wa kupokea ule ufalme? Ndio maana katika Luka 12 anasema, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu ameona vema kuwapeni huo ufalme. Viuzeni vyote mlivyo navyo mkatoe sadaka. Jifanyieni hazina isiyochakaa. Kwa hiyo jamaa walikuwa hawajauza vyote. Wangelikuwa wameshauza vyote walivyo navyo, wangeliudhihirisha ule ufalme. Lakini walishindwa kuudhihirisha ule ufalme kwa sababu walikuwa hawajaacha vyote. Kwa hiyo waliposhindwa kuacha vyote, ule ufalme ukashindwa kudhihirika. Ndio maana walikufa bila kudhihirisha. Wakaanza kuhubiri injili tu. Injili inakuokoa. Ukishaokoka uokoki tena. Ukishaokoka unatawala, unamiliki. Huwezi ukamhubiria injili mtu ambaye ameshaokoka. Mtu akishaokoka kazi inayobaki ni kutawala. Ndio maana Yesu akasema kwamba utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Utukufu upi ambao Yesu alikuwa nao? Ni ule utukufu waliouona mamajusi mashariki ya mbali. Wakaja Yerusalemu wakasema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Maana tumeona Yesu alipokufa mamajusi walisema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Yesu alipozaliwa mamajusi walisema hivi, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Yesu alipoondoka duniani, Pilato akaandika pale kwenye msalaba kwamba Yesu Mnazareti mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alipoingia, dunia iliambiwa ameingia mfalme kupitia mamajusi. Yesu alipokufa, dunia iliambiwa mfalme ameondoka duniani kupitia Pilato. Warokole, watakatifu wako wapi? Kwa sababu mamajusi ni wapagani waliotokea mashariki ya mbali. Mamajusi. Alipoondoka duniani, waliomtambulisha pia ni Pilato, sio walokole. Kwa leo tunapotambulisha kwamba kuna ufalme mpya umeingia ulimwenguni, dunia ikae tayari. Wachungaji hawaelewi, maaskofu hawaelewi, Wapentekosta hawaelewi, Waroma na Wasabato hawaelewi, Wakristo hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipoingia, Mafarisayo hawakuelewa, waandishi hawakuelewa. Walioelewa ni wale watu ambao walitokea mashariki ya mbali, ndio walioelewa, na mpaka siku anaondoka hawaelewi. Wakati Paulo anahubiri injili Makedonia, alitaka kukimbia kwa sababu watu walitaka kumshambulia. Mungu akamwambia, nina watu wengi katika mji huu, usiogope, hakuna mtu atakaye kugusa. Kwa nini? Mimi ndo mfalme, hakuna mtu atakaye kugusa hapo. Mungu alitaka kumwambia Paulo, yeye ndiye mfalme, Mungu ndiye mfalme. Kwa sababu Mungu ni mfalme, usiogope Paulo kama Makedonia. Lakini Makedonia ilikuwa na mfalme wake, ilikuwa na utawala wake ambao ungeweza kuagizwa Paulo akamatwe aweke gerezani auawe. Mungu akasema hapana, hawawezi kufanya lolote isipokuwa mimi nimeagiza.
Mimi mfalme. Kwa kumbe kuna mfalme mwingine tusiyemjua. Tukiwa na ufalme wetu wa duniani, kuna mfalme anayetawala sisi bila kuelewa. Na ndiyo maana Injili ya Yohana Mbatizaji ilisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekuja. Injili ya Yesu ilisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekuja. Na Injili ya mitume waliambiwa hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekuja. Kwa nini ninyi hamhubiri ufalme? Tumeelewa sawa sawa. Sasa ule ufalme, wakati Mafarisayo wanaenda kumuuliza Yesu, ufalme huo utakuja lini? Alisema msiuchunguze, ufalme uko ndani yenu. Kwa Mafarisayo walikuwa na ufalme ndani mwao, lakini hawakutaka kudhihirisha, wakabatilika. Wakabatilika. Kwa leo tunaweza tukawa na wafalme ulimwenguni wasiojielewa kama wao ni wafalme. Na si tu kwamba hawajielewi, wanaogopa kujidhihirisha. Wanaogopa kujidhihirisha kwamba wao ni wafalme, wanaogopa. Kwa hiyo wao watakufa wote bila kujulikana kwamba wao ni wafalme. Ndio maana wanajiita majina ambayo sio ya kifalme. Mchungaji. Mtu anayechunga kondoo. Unajiita mchungaji, unachunga nini? Wewe ni mfalme. Wewe unamchunga nani? Wewe unamchunga nani? Wewe una uwezo wa kumchunga mwanadamu wewe? Mchunge basi tuone. Mchunge basi tuone. Acha mambo ya ajabu. Askofu unaaskofia nini? Unaaskofia nini? Wewe mwenyewe uko Freemason. Hizo pete ulizovaa hizo ni za majini, unajilinda na majini. Kwa hiyo unajua kabisa niko Freemason. Sema wewe mzee wa kanisa. Kijana unajiita mzee wa kanisa wakati wewe ni kijana bwana. Kijana unajiita mzee wa kanisa, wewe sio mzee wa kanisa, wewe ni mfalme. Ufunuo sura 5 anasema unao waimba wimbo mpya. Huu wimbo ni mpya. Siwezi kuimba nyimbo za kuukuu, nyimbo za zamani. Siwezi kuimba nyimbo za zamani. Naimba wimbo mpya. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa sababu ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu. Alinunua wachungaji, maaskofu wa Pentekoste na Wakristo na Wasabato na Waromani, aliwanunua. Alipowanunua akawafanya kuwa ufalme na makuhani. Afu wanamiliki juu ya nchi. Sasa wewe unamiliki au unamilikiwa? Sasa hivi umeambiwa usaini ushoga. Kataa basi kama wewe ni mwanaume. Kataa basi. Kataa basi kusaini ushoga kwenye kanisa lako kama hautafukuzwa uaskofu. Utafukuzwa uaskofu wewe, saini ushoga uingie kwenye kanisa lako. Ukikataa unafukuzwa uaskofu. Unataenda kulima kijijini. Saini hata kimya kimya bila kuambia washirika wako. Lakini ungelikuwa mfalme, ungelikuwa unatawala, unamiliki, wewe ndio ungelikuwa na maamuzi. Lakini maamuzi yamechukuliwa. Soma Ufunuo 13. Anasema naye akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa mamlaka juu ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Unacheza wewe. Sikia sasa. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuufunua ule ufalme katika nyakati zile, kwa maana mazingira hayakuruhusu. Maana waliopewa ufalme waliona aibu kudhihirisha. Ndio maana unaona hata akina Petro walikuwa wanaishi kwa hofu. Walijifungia hekaluni kwa hofu ya Wayahudi. Kwa hofu ya Wayahudi. Mpaka siku ile ya Pentekoste ndipo wakajaa nguvu ya Roho, wakatokea nje. Wakaenda kote kote wakihubiri. Lakini baadaye wakaweka ushirika tena, wakaacha kutawala ulimwengu. Ndio maana unaona Paulo wakati anaenda kuhubiri aliambiwa waliopindua ulimwengu wamefika huko. Maana yake walipindua mifumo. Lazima walikuwa na ufalme ndani mwao. Walipindua mifumo. Ndio maana Paulo akasema si mimi ninayeishi, ni Kristo ndani yangu. Basi Kristo ni mfalme. Kwa hiyo Paulo hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mfalme. Ndio maana alikuwa anapindua mifumo. Tumeelewa sawa sawa. Kwa hiyo baada ya Mungu kuiumba mbingu na nchi na kuweka mifumo yote, Mungu alianza kuweka mikakati. Alianza kuweka mikakati juu ya dunia yake. Siwezi kuongelea habari za dini ninapoongelea habari za Mungu. Hiyo kazi nawaachia wachungaji na maaskofu. Ninapoongea habari za Mungu siongelee habari za dini. Mungu hajawahi kutengeneza dini.
This Bible does not talk about any kind of an assemblies. Mungu alilijilia taifa la Israeli, akaenda kulipiga taifa la Farao Misri. Umeelewa sawa sawa? Kwa Mungu ni mtu wa mataifa, sio masuala ya dini. Dini yako ina watu wawili na penyewe unasema kwamba nina dini. Hata wenye watu 10,000 kanisani sio watakatifu, wanatafuta miujiza na mafuta ya upako na maji ya upako. Huu usimfananishe Mungu. Aka kadunia yako kwa Mungu ni kadogo mno. Yaani aka dunia, unaona, let me tell you something. Unaona ipeni, unaona mfuniko. Sasa dunia kwa Mungu ni kama aka peni amekashika hivi. Kwa anafanya mambo mengine tu sehemu zingine, kadunia amekashika hivi. Sasa kwenye kadunia tena wewe unataka umtengenezee kadini kwa watu wawili, kadini kwenye kadunia. Unataka tena umtengenezee kadini ya no, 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 no. Hey, Mungu ni hatari. Wewe ukaongelea habari za Mungu, ukaongelea habari za dini. Ongelea mataifa, taifa la Israel, taifa la Russia, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Australia. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli anaongelea habari ya mfalme wa kaskazini atafanya agano na mfalme wa kusini. Baadaye unaongea habari za Babeli, habari za Umedi na Uajemi. Ndio habari za Mungu hizo. Sasa wewe unaongelea habari za mtu kulogwa. Habari za mtu kulogwa ni imani yako, ukiokoka hurogwi. Yaani ukiona unarogwa ujue hujaokoka. Kwenye kuokoka hatuongelei kurogwa. Yaani kurogwa ni nguvu. Anasema alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika pendo la mwana wake. Maana yake hatuko gizani. Sasa unarogwaje? No. Kama ukitangaza ukurogwa rogwa unakuwa mtaji kwa watu ambao wanapiga hela. Sio, umeelewa sawa sawa? Usirudie tena. Kwa hiyo tunapoongelea habari za Mungu tunaongelea habari za ufalme na mamlaka. Ndivyo habari tunazoziongelea hizo. Sasa labda turudi hapa. Shetani alipomnyang'anya mwanadamu mamlaka akamtawala. Alipomtawala akamuondolea kusudi la Mungu kwenye moyo wake, akaweka kusudi la kuzimu yeye bila kujua. Kwa shetani akafanikiwa kupandikiza maajenti ambao ni waganga wa kienyeji na wabashiri na wachawi, na kuwaambia wale waganga kwamba mtu yeyote anayetaka kutajirika duniani, kwa kuwa wana wa Mungu wamenyang'anywa mamlaka. Sasa hivi mamlaka yanapatikana kwa shetani. Kwa mtu yeyote anayetaka ufalme na mamlaka ni lazima amtafute shetani alipo. Kwa ndio maana kuna matangazo tu mengi huko mitaani. Ukitaka kujiunga Freemason, ng'arisha nyota yako. Ukitaka kujiunga Freemason, njoo ujiunge Freemason, utajirike. Njoo utoe, njoo utajirike bila kafara. Hayo matangazo ni baada ya mwanadamu kunyang'anywa mamlaka ya kimungu, akapewa mamlaka ya kishetani. Kwa ukishaenda kwa shetani akakupa mamlaka, ni lazima katika mwenendo wako utaeneza ufalme wa kuzimu kwa siri. Umeelewa sawa sawa? Sawa, narudia hivi. Ukiona mtu amepewa mamlaka kwa njia za kishetani, lazima shetani naye apate faida na hiyo mamlaka. Kwa hiyo kuna namna ataeneza utawala wa shetani kwa siri. Kwa hiyo usije ukashangaa makanisa yanaenea, lakini uovu unaenea. Makanisa yanavyozidi kuenea ndivyo uovu unavyoenea. No. Yanayojengwa ni makanisa, kinachotangazwa mle ni ushetani. Hata hakuna anayejua. Kwa sababu ukishahubiri pesa na mafanikio, umesahau kwamba fedha na dhahabu zote ni mali za Bwana. Sasa hasemi ni mali za Bwana ili uzitafute. Anasema ni mali za Bwana ili uyafanye mapenzi yake, halafu yeye akupe fedha zake. Kwa sababu hata wanaoenda kuzimu, wanaoenda Freemason kujiunga, wanafanya kwanza mapenzi ya shetani. Wanatimiza yale makusudi walioambiwa kuzimu. Wakishayafanya yale, ndipo shetani anawapa mali. Kama umeambiwa kutoa kafara baba yako au mama yako au ndugu zako au sababisha ajali ya magari, maana yake wewe kwa kuyafanya yale mapenzi ya shetani ndipo pesa zinakuwa zinakuja. Lakini leo ni ngumu sana tutakapokuwa tumefikia hatua ambayo Kuna watu wa Mungu wanaotaka kuyafanya mapenzi ya Mungu au wanataka kufanikiwa kupitia mapenzi ya Mungu, lakini hawayafanyi. Kwa sababu maandiko ni haya yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa wewe ufalme wa Mungu huutafuti, mapenzi ya Mungu huyatafuti, halafu unatafuta kuzidishiwa. Utazidishiwaje? Huwezi ukazidishiwa. Huwezi ukazidishiwa. Kuzidishiwa ni mpaka wewe ufanye maamuzi ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu ni ule ukamilifu. Nimekuambia ile namba 7 ndio ukamilifu wa Mungu, nikakuonyesha roho 7 za Mungu. Kwa hiyo mambo ya Mungu huwa yako katika hali ya ukamilifu, lakini shetani mambo yake huwa hayafiki namba 7. Sababu Biblia inasema hivi, atakayejikwaa katika moja amejikwaa katika yote. Kwa shetani haoni shida wewe kuyafanya mambo yote ya Mungu, ila akaukwamisha moja tu. Halafu hilo moja ili Mungu alitumie ile kukuhukumu wewe. Na ndio maana shetani namba yake haifiki 7, inakomea 6. Kwa hiyo ikifika, kwa hiyo shetani atafanya yote, lakini hataingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ile namba 6 haitakuwa upande wake. Ile namba 7 haitakuwa upande wake. Ndio maana watu wote wa shetani wanajionyesha wanafanya mema kwa nje, lakini hawataingia rahani mwake. Hawataenda patakatifu pake. Kwa hiyo unaweza kuona watu wanahubiri lakini sio watakatifu. Unaweza ukaona watu wanafanya mambo ya Mungu wanayafanya, lakini kuna mambo wanafanya sio ya Mungu. Sasa pale wanapojikwaa, ile ndo namba 6. Ile ndo 6, wanaishia hapo. Hawafiki kwenye ukamilifu. Ndio maana leo kuna watu wanahubiri lakini hawayajui mapenzi ya Mungu mpaka mwisho. Hawayajui mapenzi ya Mungu mpaka mwisho. Kwa sababu hata Biblia yenyewe imeandikwa kwa mafumbo makali. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaielewa Biblia. Na ndio maana kuna mambo ya Agano la Kale bado watu wanayafundisha kwenye Agano Jipya. Kwa sababu Paulo anawauliza katika Waebrania 8 kwamba kama Agano la Kale lisingelikuwa na mapungufu, isingelitafutwa nafasi nyingine kwenye Agano Jipya. Huwezi ukalipea mahali ambapo hakuna ufa. Tumeona watumishi wa Bwana. Kwa hiyo ni ufahamu mdogo. Kwa hiyo ule udogo wako ndo sita yenyewe hiyo. Haufiki kwenye ukamilifu. Haufiki kwenye ukamilifu. Kwa hiyo ndio maana shetani namba yake ni 666. Kwa wanaoenda Freemason wote na wanaoenda kuzimu kwa waganga wote, alama iliyoko kwao, maandiko yanasema kwenye kipaji cha uso au mkono wao wa kuume ni namba 666. Na hiyo namba ndio inayoendesha dunia sasa hivi. Ndio inaendesha dunia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utawala wa shetani uliingia kwa njia nyingi sana. Neno class maanake ni utawala. Kwa hiyo kwa mfano unapoongelea theolojia, ile theo ni mambo ya kimungu. Sasa neno jia ile ni kama elimu. Kwa hiyo theolojia ni elimu ya Mungu. Sasa class ni utawala. Kwa hiyo ukichukua theo ukaweka class ukatoa jia, theo ni mambo ya kimungu, class ni utawala. Kwa hiyo ukiwa theocracy ni utawala wa kimungu. Kwa neno theocracy ni utawala wa kimungu. Lakini kuna kitu kingine kwa hiyo utawala wa kimungu una maana moja tu, kwamba kila linalofanywa na mwanadamu limetoka mbinguni. Ndiyo maana ya neno utawala wa kimungu. Unaposema dictatorship ni mahali ambapo mwanadamu anaamua jambo yeye mwenyewe, yaani akiamua jambo linakuwa sheria. Hiyo ndio inaitwa dictatorship. Lakini theocracy ni utawala ambao Mungu anaamua jambo linakuwa. Ndio linaitwa nini? Theocracy, utawala wa kimungu. Hasa shetani kwa Kiingereza anaitwa demon au Satan au evil. Alafu klasi ni utawala. Kwa unaposema democracy, demo, demo. Ukisema demon possessed ni mtu aliyepagawa na pepo. Kwa unaposema democracy Ni utawala wa kishetani, ndio maana democracy. Ni utawala wa kishetani. Kwa sababu demon class, ukisema demon class, demon class ni utawala wa kishetani. Kwa ili shetani kuitawala hii dunia, aliintroduce kitu kinachoitwa demokrasia. Kwa hiyo unapoona mahali popote kuna demokrasia, maana yake kuna ushetani. Lakini unakuta watu wa Mungu na wenyewe wako kwenye demokrasi. Watu wa Mungu wako kwenye demokrasi. Wala hawaogopi, hawamuogopi Mungu. Wako kwenye demokrasi. Sasa labda niwaulize watu wa Mungu, nani Mungu aliyemchagua kwa yani ni mtu yupi Mungu aliyewahi kumchagua kwa demokrasia? Kwa sababu Ibrahimu hakuna kura zilizopigwa kumchagua Ibrahimu awe baba wa mataifa. Hakuna kura zilizopigwa ili Nuhu atengeneze safina. Hakuna kura zilizopigwa ili Adamu awepo. Wala Musa, hakuna kura zilizopigwa ili Musa awepo. Hakuna mtu aliyepiga kura ili Yesu aje. Mtume Paulo, kama Mungu angeliitisha kura, hakuna mtu ambaye angelimchagua Paulo. Hakuna mtu ambaye angelimchagua Paulo. Hakuna hata huyu. Sasa lakini watu maaskofu wanachaguliwa kwa kura. Maaskofu wanachaguliwa jamani. Na hili kosa sio la kwenu, hili kosa walifanya mitume wa Yesu. Hili kosa walifanya mitume wa Yesu. Yesu alipokufa alikuwa na mitume 12. Mmoja akaasi, Yuda. Asa mitume wakapiga kula wakamchagua mtume anayeitwa Matias. Nani aliwaambia mpige kula? Nyie mitume wa Yesu, nani aliwaambia mpige kula? Kwani mlipiga kula nyie mkamchagua Matias? Sasa ukiangalia hata jina lenyewe Matias. Matias. Yaani jina lenyewe halina upako. Yaani jina lenyewe halina upako. Matias. Yule alikuwa mwanafunzi wa Yesu tu, lakini sio miongoni mwa wale mitume 12. Ndio maana Matias kwenye Biblia hana waraka. Hakuna waraka wa Matias kwenye Biblia kwa sababu alipatikana kwa kula. Mtu yeyote anayepatikana kwa kupiga kula ni dhambi kubwa mno. Mungu alipoona amepiga kula, kwa sababu walipomchagua Matias walimchagua kwa matakwa yao, na yeye wakamweka kwenye kugawa vyakula pale Yerusalemu. Mungu akasema, aha, mmechaguana ninyi kwa nini? Sasa mimi nawaonyesha uchaguzi wangu. Akamleta Sauli. Alipomleta Sauli, Sauli akaenda pale walipomchagulia Matias, akaanza kuua watu. Kwenye ile saa. Alipoua watu pale Yerusalemu, watu nduki wakakimbia. Biblia inasema kwamba kila mtu ikatokea dhiki kubwa pale Yerusalemu. Kila mtu kule alikokimbilia akaenda kuhubiri Injili. Biblia inasema kwa hivi, ndipo Filipo akateremkia Samaria. Ndipo Filipo akateremkia Samaria. Watu wa Samaria wakaponywa magonjwa, miujiza mikubwa ikatokea pale. Mpaka Bali Yesu mkuu wa wachawi akasema, na mimi niwape hela mnipe uwezo. Umeelewa sawa sawa? Baadaye Mungu akampeleka Matias, nani Filipo, baba siwezi kumtaja Matias maana simjui. Filipo akaenda mpaka pale kwa mkushi mmoja akambatiza pale. Baadaye akanyakuliwa katika roho, kaenda akapaa. Umeelewa? Baada ya Paulo, Mungu akamwambia hivi, huyu ni chombo changu kiteule. Akawa anamwambia Anania, hiki hakijachaguliwa, kimeteuliwa. Mungu anateua, achagui. Hiki ni chombo changu kiteule, kulipeleka jina langu kwa mataifa. Ni chombo changu kiteule. Mungu anateua, Mungu hachagui. Kwa dunia imetufikisha hapo tulipo kwa sababu ya demokrasia, uchaguzi. Ndio umetufikisha hapa tulipo. Tumeona watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina maneno mazito sana, mnivumilie. Na kama nikikukera usiniue kwanza, subiri nimalize hili somo. Usiniue kwanza. Subiri kwanza nimalize hili somo. Ninajua hii mifumo imewapa watu wengi sana utajiri. Umeona sasa? Lakini lazima tuikemee, lazima tuivunje. Maana tumezaliwa kwa ajili ya haya. Tusipoyafanya haya, tupe basi wewe ya kufanya. Wewe maagizo wape watu waliosoma chuo cha Biblia wayaseme, wape hao maaskofu mnaowachagua kwa kula. Mtu aliyechaguliwa mbinguni anayasema yatokayo kwa Bwana. Tumeanza sawa? Tayari sawa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu nataka niwasihi sana.
Niwaambie kwamba mambo haya ni mazito na ni magumu. Ni magumu sana, watumishi wa Bwana. Sasa turudi, kwa nini Mungu huwa anachagua? Kwa nini Mungu hatumii demokrasia? Kwa nini Mungu anatumia kuteua? Hii dunia inaongozwa na watu wa aina nyingi, lakini kuna watu wanaitwa wataalam, ma-expert. Sasa ma-expert huwa wanapeleka taarifa kwenye makampuni, afu makampuni yanatumia mamlaka zilizoko ulimwenguni kuwa registered na kuachilia vitu duniani. Kwa hiyo vile vitu baadaye vinapitishwa. Kwa hiyo unapoona gari ni idea ya mtu, baadaye ndo ikatengenezwa kampuni ya kutengeneza magari, serikali ikapitisha. Basi leo tuna magari. Hizi kamera unazoziona ni idea ya mtu. Helikopta zimegunduliwa na wanadamu, wakapeleka idea kwenye magari. Hata meli imegunduliwa na mtu. Law of rotation wamegundua wanadamu, wakapeleka kwenye serikali, ikawa register, ikawa kampuni. Sasa hivi wanatengeneza meli hata huko Japan wapi wanatengeneza, hata hizi ndege zinatengenezwa Cuba wapi, Canada na maeneo mengi. Sasa katika jambo hili nataka niiambie dunia kwamba unapokuwa unaishi kwenye hii dunia, usiishi kwa kufuata mtu aliyegundua kitu. Inventors, watu walio invent, invention, watu walio wagunduzi. Usiishi kwa kuwafuata wagunduzi peke yao, maana hii dunia haikuwekwa na wanasayansi. Wanasayansi waliikuta hii dunia, alafu wao ndo wakaanza kuichunguza, alafu watu wanaishi kwa matokeo ya uchunguzi. Hii dunia ina mtu kabisa ambaye ndo Mungu. Namuita mtu ili unielewe. Hii dunia, kwa sababu hata yeye alijiita mwana wa Adamu. Hii dunia imeumbwa na Mungu kabla hajawaumba wanasayansi, maana wanasayansi ni watoto wa Adamu. Sasa ikiwa Adamu alimuogopa Mungu baba yenu, je, ninyi wanadamu? Sababu neno binadamu manake mtu wa, sababu bin neno la Kiarabu manake ni mwana wa kiume. Kwa hiyo Adam ni baba. Kwa hiyo bini Adam ni mtoto wa kiume wa Adam. Sasa watu wote ni watoto wa Adam, ndio maana tunaitwa bin Adam. Sasa kama Mungu aliheshimiwa na baba yenu Adamu, mnashindaje nyinyi kumheshimu Mungu katika uchunguzi wenu wa kisayansi? Ndio nataka nistiki hapo. Kwa tumejikuta mamlaka ziko duniani zinaishi kwa kufuata mambo ya kisayansi sana, sio mambo ya kumcha Mungu sana. Asa ngoja nirudi sasa kule kwa Mungu uweze kunielewa. Kwa hiyo mfumo ulioko hapa duniani ni kwamba dunia iliumbwa na roho ambaye ndo Mungu, na inaendeshwa na roho ambaye ndo roho wa Mungu. Kwa hiyo haijalishi wanasayansi wanaamua nini, haijalishi mamlaka za kidunia zinaamua nini, haijalishi taasisi zote za duniani na makampuni na dola zinaamua nini, Mungu analolipanga ndilo linalokuwa. Hii ni tahadhari najaribu kuwapa. Lile Mungu analolipanga ndilo linalokuwa. Na ndio maana mnaweza mkafanya hili, mkafanya lile, mkafanya hili, mkafanya lile, lakini ukifika wakati wa Bwana lile jambo lina. Nikupe tu mfano. Ukifika wakati wako wa kufa, hata kama uwe na mabodyguard 10,000 hawatafanya lolote. Hata kama uwe na wanakemia wanaochunguza vyakula vyako, ikifika wakati wa kufa hawana lolote la kufanya. Ikifika wakati wa kufa, hata kama una mabilioni ya pesa, utakufa tu. Utakufa tu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alinena, ukila tunda la katikati lenye ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Lipinge basi hilo neno kwa mamlaka zako ulizo nazo. Na Mungu akasema, enendeni ulimwenguni kote mkazae mkaongezeke. Kwa hiyo hata wewe umekuja kwa hilo agizo, umezaliwa ukaongezeka, umezaliwa ukaongezeka, alafu ndo ukaexist, ndo ukawa mtu. Sio sasa. Kwa katika mantiki ni kwamba hii dunia inaendeshwa na roho, Haienendi kimwili. Hii dunia inaendeshwa kiroho. Ijapokuwa elimu zinazotolewa duniani kwamba mambo ya Mungu na mambo ya serikali msiyachanganye. Lakini kama hutaki tuyachanganye, basi ondoka kwenye dunia ya Mungu. Yaani serikali na mambo ya Mungu unashindwaje kuyachanganya wakati Mungu ndo ameumba dunia ambayo ni serikali inakaa juu yake? Mungu analeta mvua, analeta jua. Kwa nini usiyachanganye? Ni hatari sana. Anyway, ngoja niachane kwanza na hilo, nitalirudia baadaye. Baada ya wanadamu kuchagua mamlaka ziwatawale, waliondoa utawala wa Mungu. Na ndiyo maana wakati wana wa Israeli wanamwendea Samueli, wanamwambia tuwekee mfalme atawale. Hivi Mungu alifurahia au alikasirika? Maana Mungu alimwambia Samueli kwamba hao watu hawajaukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme kwao. Maana mwanadamu ndiye aliyemkataa Mungu asiwe mfalme. Kwa hiyo demokrasia ni mpinga Kristo. Kwa maana Mungu alipomchagua Musa hakuita demokrasia. Na nimekwambia Mungu hachagui kwa kula, Mungu anateua. Ndio maana akasema hivi, Paulo ni chombo changu kiteule, alimteua, hakuita kura za maoni. Mtume waliyemchagua wao ambaye ndiye Matiasi, kwenye Biblia hayumo, wala hatuoni mahali ameandika kitabu, wala hatuoni mahali ameandika ujumbe wowote. Kwa nini? Alipatikana kwa kura za demokrasia. Mungu hana demon class, hana demon class. Mungu ana theo class. Sababu demon ni shetani. Kwa demon class ni utawala wa kishetani. Lakini theo class ni utawala wa kiungu ambao wenyewe hauchagui, unateua. Ndio maana akamwambia Anania, Paulo ni chombo changu kiteule, wakati anaitwa Sauli. Kwa sababu mkimchagua mtu lazima atembee kwenye mifumo mlioiweka ninyi mliomchagua. Lakini mtu akiletwa na Mungu anatembea kwenye mifumo ya kiungu ambapo haitajali wewe unamchukuliaje, unawaza nini juu yake. No, anafanya anavyoagizwa na Mungu. Tumeelewana sasa, watumishi wa Bwana? Haya ni mambo ya msingi sana myazingatie ili muweze kuingia kwenye huu msimu wa mwisho, msimu wa mabadiliko, msimu wa ukamilifu, msimu wa saba wa ukamilifu. Huu msimu Mtume Paulo aliugusia kwa sehemu, lakini sasa ndo unakamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, wanadamu walipoanza kuchagua watawala wao watawale, haimaanishi Mungu aliacha kuitawala dunia. No, aliendelea kufuatilia. Kwa hiyo kila mtu unayemuona kwenye position aliyosimama ni Mungu kamweka pale. Kila position ambayo mwanadamu ameikaa ni Mungu amemweka kwenye ile position. Narudia tena, kila position unayoona mtu amekaa ni Mungu amemweka kwenye hiyo position. Kitendo cha Mungu kumweka mtu kwenye ile position kinaitwa kipawa au kipaji. Narudia tena, kitendo cha Mungu kumweka mwanadamu kwenye position fulani, hicho kitendo kinaitwa kipawa, au kwa lugha ambayo mnaweza mkaielewa ni kipaji. Kwa mfano, mwaka 1903 mtu mmoja anaitwa Wright Brothers mwaka 1903 aligundua ndege. Mtu mmoja anaitwa Wright Brothers mwaka 1903 aligundua ndege. Haya, niambie nani aliyepiga kura kumfanya Wright awe mgunduzi? Nani aliyempigia kura awe mgunduzi? Hakuna aliyempigia kura awe mgunduzi. That is the Holy Spirit. Ni Roho wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Aligundua ndege kwa kipawa na kipaji alichopewa na Mungu. Tumeelewa sawa sawa? Aligundua ndege.
Sasa chagua basi wanasayansi kama unaweza kuwachagua. Mbona wanasayansi hamwachagui? Mbona hamfanyi demokrasia kuchagua wanasayansi? Haya, akina Nikola Tesla aligundua umeme. Nani aliyemchagua Nikola Tesla kuwa fundi umeme au kuwa mgunduzi wa umeme? Alichaguliwa na nani? Nikola Tesla kugundua umeme. Nani aliyemchagua? Chagueni basi wanasayansi kama mnataka kuishi kwa demokrasia. Chagueni basi wanasayansi. Hamwezi kuwachagua. Ni kipaji alichozaliwa nacho. Maandiko yanasema katika Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anaweza akamweka huyu kuwa nabii, akamweka huyu kuwa mwanasayansi, akaweka huyu kuwa kiongozi, akamweka huyu kuwa na kipawa fulani na kipaji fulani, kwa sababu yeye ndiye anayechagua, sio mwanadamu. Kwa leo hii unaweza ukapiga kura kumchagua kiongozi ambaye Mungu hajampa karama ya uongozi ndani yake. Nitaliongelea hilo jambo vizuri. Kuna huyu jamaa anaitwa Peter, mwaka 1505, mwaka 1505 aligundua saa. Mtu mmoja anaitwa Peter. Mwaka 1505 aligundua saa. Haya, pigeni basi kura kumchagua Peter. Kwamba bana Peter, wewe bana, wewe nabii, sisi tukuchague wewe mwanasayansi, wewe unagundua vitu. No. Peter Henlein mwaka 1505 aligundua saa. Mbona mkumchagua? Acheni mambo yenu. Mnachagua viongozi kwa sababu tamko ni tamko kwamba nimekuweka kuwa kwamba tumfanye mtu kwa mfano akatawale. Kwa shetani alitaka kupiga kitu cha uongozi tu ndo alichotaka kupiga. Ili viongozi ni karama ambayo Mungu aliitangaza kubwa. Ndio shetani alipopandikiza demokrasia pale, ili kuhakikisha kwamba amewaondolea wanadamu mamlaka ya kiungu ili ayaingize mapenzi yake. Haya basi, labda niongee na wapiga kura. Toka mmechagua kiongozi, mliwahi kuridhika na kiongozi mliyemchagua kwa kura? Mliwahi kuridhika naye? Labda nianze na mataifa kama Kenya. Kenya mnalizika na huyo rais mliye naye? Mnalizika naye? Kwa sababu mmemchagua wenyewe na akashinda urais, akalia kile kiti. Haya, mmeridhika naye? Haya, waulize Uganda, rais waliye naye wameridhika naye? Waulize Marekani, rais waliye naye Marekani wameridhika naye? Waulize Warusi. Anyway, ngoja nitoe Urusi kwa sababu Urusi nataka niongelee kwa namna ya kipekee sana. Taifa la Urusi. Hakuna mtu ambaye watu walishawahi kumchagua wakaridhika naye. Kwa sababu wewe huwezi kuchagua. Huwezi kuchagua wewe, hujui Mungu anawaza nini. Hujui. Ndio maana kwa mfano, nitolee mfano taifa la Tanzania. Toka awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano, awamu ya sita, hata awamu zinazokuja, awamu ya saba mpaka awamu ya 1000 na kitu huko, kama tutafika kabla Yesu hajarudi. Hakuna rais atakaye kutawala wewe uridhike naye, hayupo. Hata wewe mwenyewe tukikuchagua tukakuweka pale, hautaridhika, wala watu hutawalizisha. Kwa nini? Ni mpaka mfumo wa demokrasi uondolewe, urudi mfumo wa Mungu, kwa sababu hii dunia imeumbwa katika roho. Kwa lazima unapofanya maamuzi lazima yatoke katika roho. Umeelewa sawa sawa? Ngoja nikupe tu mfano uweze kunielewa. Unapoona mtu anagombea ubunge, anagombea ili akusaidie wewe au anagombea ili atajirike? Eti mtu anayegombea ubunge anagombea ili akusaidie wewe au anagombea ili yeye atajirike? Kwa sababu wewe waza, kwa nini wakishapata ubunge wanajenga kwanza nyumba zao? Kwa nini kwanza wanajenga kwanza maisha yao? Acheni kuwadanganya watu nyie bana. Kwa nini wakishapata zile nafasi wanajenga kwanza maisha yao?
Ni kwa sababu kitu cha uongozi moyoni hakimo. Ndio maana Mungu hakuwahi kuwaita kuwapa hiyo nafasi. Ngoja nikupe tu mfano mdogo. Wakati Yesu anamchagua Petro kuwa mchungaji pale Yerusalemu, alijua Petro hawezi kwenda kwa mataifa, alijua. Wakati Mungu anamwambia Anania, Sauli ni chombo changu kiteule kitakachobeba ili kusudi kwenda kwa mataifa, Mungu alijua Sauli anaweza mataifa. Sasa mfanye basi Petro aende kwa mataifa kama ataweza. Au waambie Yerusalemu wapige kura, nani aende kwa mataifa kama watamchagua Sauli. Sababu Sauli alikuwa apendwi Yerusalemu. Wangelimchaguaje? Mungu anachagua kinyume cha matarajio ya wanadamu. Kwa sababu haya mambo Mungu anaiamua kabla hayajawa mambo. Demokrasia zimeharibu makanisa mengi sana ya Kipentekoste. Demokrasia zimeharibu mno. Wameondoa watu wenye wito wakaweka watu ambao hawana wito. Kwa nini? Demokrasia ina mchakato. Na ule mchakato kama huna fedha haupenyi. Ngoja nikupe mfano tu mwingine. Inapofika wakati wa uchaguzi, viongozi wengi wanaendaga kwa waganga wa kienyeji ili wapate uongozi. Na hilo nimekuambia toka mwanzo kwamba shetani baada ya kumshinda mtakatifu akapewa kufanya vita na watakatifu akawashinda, akapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na juu ya wafalme. Kwa hiyo shetani ndiye anayetawala dunia hii. Sasa ukitaka ufalme unaenda kwake, ukitaka kuitawala dunia unaenda kwake, unaenda kwa maajenti wake ili wakuunganishe naye ambao ni waganga na wachawi na watu wengine. Sasa kuna watu wanapotaka kwenda kwenye uongozi wanaenda kwa waganga ili waganga wawaombee kwa shetani ili wapate mamlaka na madaraka. Unafikiri shetani hana faida na huo ufalme wao? La hasha, ana faida nao. Kwa hiyo shetani anakuwa anatawala kupitia watu ambao amewafanikisha kukamata zile nyadhifa. Kwa ndio maana unaona jambo la Mungu linakuwa, zile mbegu za Mungu zinakuwa zinafinywiliwa, zinapotezwa katika mazingira ya ajabu sana. Hazipati nafasi, hazipenyi pale. Ndio maana unaweza ukamuona mtu ukasema huyu mtu kama angelikuwa kiongozi wangu, huyu mtu kama angelikuwa mwenyekiti wangu wa mtaa, huyu mtu kama angelikuwa mbunge wetu, huyu mtu kama angelikuwa na nafasi fulani anafaa sana. Huyu mtu anafaa sana kwenye taifa, anafaa sana kwenye Umoja wa Mataifa. Huyu mtu anafaa sana kuwa kiongozi wa dunia. Wakati unasema anafaa, demokrasia haiwezi kumweka pale. Demokrasia haiwezi, inaogopa. Akienda pale ataharibu mifumo ya kuzimu. Angalia watu kama kina Donald Trump. Amekuwa rais wa Marekani ndani ya muda mfupi akaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu alitangaza Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israeli. Unajua, ilikuwa jambo la ajabu sana mtu kukaa awamu moja tu madarakani pale Marekani. Kwa nini? Alikuwa na kitu cha kimungu ndani yake. Na unakumbuka hata wakati wa Donald Trump haya makundi ya kigaidi yalipungua. Wakati wa Donald Trump Russia hakushambulia nchi yoyote kijeshi. Tafuta wakati wa Donald Trump alipokuwa rais wa Marekani, Russia alimshambulia nani? Kwa sababu Russia ameshambulia Georgia wakati wa nani? Wakati wa Obama. Ameshambulia Ukraine wakati wa Biden, rais aliyepo sasa hivi. Lakini wakati wa Donald Trump Russia hakupiga nchi yoyote ile. Wakati wa Donald Trump ushoga haukuenea kwa kasi. Ushoga. Kwa unaona huyu mtu alikuwa amechaguliwa na Mungu, ana kitu cha Mungu ndani. Ni mtu aliyechaguliwa tangu tumboni. Lakini unapotaka kumtengeneza mtu ambaye hana wito, alafu unampetipeti, alafu unamfundisha, unampeleka chuo, anasoma, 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 alafu unamwambia anastahili kuwa vile. Roho iliyoko ndani mwake inasoma. Ha? Roho iliyoko ndani yake imesoma. Kwa sababu unaweza kuwa una degree ya utawala lakini huna huruma. Unaweza kuwa una PhD ya uongozi lakini huna upendo. Kwa sababu roho Mungu ni pendo. Na hii dunia imeumbwa katika pendo, haijaumbwa katika elimu. Ndio maana katika Isaya 35 anasema kwamba wajapokuwa wajinga hawatapotea. Niambie Moses Kulola, yule alikuwa ni mtu wa Mungu 100%.
100% Mungu alimchagua tangu tumboni. Sasa angalia viongozi tulionao leo, maaskofu tulionao leo, ambao wamepatikana kwa sababu wana hela nyingi, ambao wamepatikana kwa sababu wana elimu, ma PhD, ni madokta. Angalia kama wanajali kanisa la Mungu, angalia walikolipeleka. Wameliondolea Roho Mtakatifu ndani mwao. Wamemuondoa Roho wa Mungu ndani ya kanisa. Sio kwamba kitu Mungu anakipenda au sio kwamba Mungu haoni. Kwa hiyo watumishi wa Mungu niwakumbushe kitu kimoja. Niko hapa kukutangazia ufalme wa Mungu uliofunuliwa sasa. Nataka kuudhihirisha kwako. Hapa sitangazi dini, natangaza ufalme wa Mungu. Na ufalme huu kutangaza ni vita, sio jambo dogo. Si kila mtu ataupokea kirahisi. Sio kila mtu atalipokea kirahisi. Na kutangazia ufalme wa Mungu uliodhihirishwa ulimwenguni. Maana Yesu alitabiri ufalme wa Mungu unakaribia. By the way, siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Kwa kama Mungu alisema unakaribia, baada ya miaka 2000 umekuja sasa. Haya, ufalme wa Mungu ndio huu hapa. Sasa huu ufalme ni tofauti na dini. Ngoja nikuonyeshe tu uweze kunielewa. Dini na serikali havichangamani. Serikali na mambo yake, dini na mambo yake. Sasa serikali haiwezi kutoa pepo kwa mtu. Hakuna mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au seneta wa jimbo lolote duniani aliyewahi kupewa ile nafasi ili akatoe pepo. Hamna. Kwa hiyo unaposema mimi ni kiongozi wa hawa watu, wanapoota ndoto mbaya unawasaidiaje? Haya, wewe ni mwenyekiti wa mtaa. Haya, mtaa wako watu wanaota ndoto mbaya za kishetani. Haya, unawasaidiaje ili wasiote ndoto mbaya? Unawaambia tupambane na hali yenu. Mimi mniambie kama kuna shamba limeuzwa mara mbili kimakosa, niwasaidie. Ndio maana naona watu wakipeleka kesi mahakamani, wakiona mahakama hawajalizika, wanaroga. Wanaroga. Kuna watu wanakuta wana kesi mahakamani, shahidi wa upande wa pili unashangaa ameparalyze, amekufa. Kwa nini? Jamaa limeona hii kesi inaenda kushindwa, likaona kabisa huyu shahidi wa mshtaki wangu ni mlogi. Haya, ukienda unaweza ukashtaki kwamba huyu jamaa amemloga shahidi, unaweza ukashtaki ukasikilizwa? Jibu ni hapana. Kwa hiyo Mungu ni mjinga aone watu wake wanaangamizwa kwa nguvu za giza? Lazima Mungu aweke alternative. Angalia upande wa dini. Ni vijana wangapi wako kwenye dini hawana ajira? Kazi ya mchungaji ni kuweka mikono vichwani na toa pepo kwa jina la Yesu. Yaani kama vile ambavyo umemtolea pepo, hata ajira pia anatakiwa aipate. Ukishamtolea pepo, anatakiwa sasa aolewe au aoe. Ukishamtolea pepo ajenge na nyumba. Mbona wewe unamuonea huruma anapokuwa na pepo, lakini humuonei huruma anapokuwa hana nyumba ya kuishi au hana kazi maalum? Ni lazima sasa hizi dini zijue kwamba barabara zinatakiwa kujengwa katika viwango vya lami ili watu wasipate ajali wakafa. Sema sasa, dini lazima zizuie rushwa. Unasema unajuaje? Swala la kwa mfano, labda watu hawashiki sheria za barabarani wakasababisha ajali, watu wakafa. Kwa nini mchungaji unaendesha hiyo misa ya ibada ya mazishi? Kwa nini unaiendesha hiyo ibada ya mazishi? Kwamba Mungu mweke mahali pema peponi. Aha, kumbe wewe kazi yako ni kuambia watu waende mahali pema peponi. Lakini kilichompeleka mahali pema peponi ni ajali. Kwa nini usizuie ajali? Kwa nini wewe huhusiki na miundombinu za kuboresha barabara, mahospitali, elimu bora? Kwa nini huhusiki? Haya, leo watu wanafundisha ushoga mashuleni. Kazi yako ni kuombea tu, toka pepo, toka pepo.
Unayemtoa pepo ni shoga. Bana, sisi mashule sisi hayatuhusu, mashule ni masuala ya kiserikali. Sisi mashule hatuhusiki, mashule ni masuala ya kiserikali. Lakini angalia wameingiza ushoga kwa siri. Kwa nini baada ya kufumba macho ukiomba, kwa nini usitokeko kwenye maombi uje uangalie nani ameingiza ushoga mashule? Kwa dini imejitenga, kuna mambo inayaweza, kuna mambo haiyawezi. Serikali na yenyewe kuna mambo inayaweza, kuna mambo haiyawezi. Asa ufalme wa Mungu haushindwi jambo. Na ndio maana Mungu sasa ameudhihirisha waziwazi, liwe la kimwili, liwe la kiroho, ufalme wa Mungu umedhihirishwa kumaliza kila jambo. Kwa kama mlikuwa mnasikia tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake ni kwamba mamlaka zote zilizoko duniani lazima zijiandae kisaikolojia. Mungu amekuja kuirudia mamlaka yake ulimwenguni. Mungu ameamua kurudia ufalme wake ulimwenguni. Na ndiyo maana mnaona vita haikomi, ili zile silaha wanazozitumainia ziwaangamize wenyewe. Ndio maana unaona vimbunga, kila vimbunga vinatokea, kila kimbunga vinatokea, na watu kazi yao ni kuvibandika majina tu. Hivyo vimbunga kazi yake ni kuja kubatilisha ufalme ulioko duniani. Unaona sasa hivi dunia haina amani tena, mara corona inaibuka, watu wanafunga, wanajifungia ndani. Mungu anataka kuionyesha dunia kwamba kuna mambo haiwezi. Haya, Marekani inaonekana taifa kubwa, taifa lenye nyuklia kubwa, lenye ushawishi wa kisiasa duniani, linaweza likafanya chochote, taifa la Marekani. Angalia, Mrusi amepeleka nyambizi yenye mabomu ya nyuklia pale karibu na Marekani. Amepeleka pale Cuba nyambizi, kwamba Marekani ikikohoa tu inanyeshewa mvua ya mawe, mvua ya nyuklia. Hofu imetanda ulimwenguni. Hakuna mbabe. Wewe utakuwa mbabe kwa yule, Mungu atakupiga kwa yule. Hakuna mbabe. Si umeelewa sawa sawa? Hii dunia haina mbabe. Mungu anataka kuonyesha dunia kwamba sasa Mungu amekuja kutangaza ufalme wake ulimwenguni. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Sasa ikiwa mnaamini uwepo wa Mungu, mpaka ile pesa ya Marekani, ile dola imeandikwa in God we trust, maana wanaamini uwepo wa Mungu. Kwa nini wameenda kwenye nguvu za giza na kuzitumainia hizo? Na kwa nini hatuambii Mungu ana nguvu ya maisha yetu? Kwa nini tunaacha mambo ya Mungu yapotee, halafu tunashika mambo yanayozaniwa kuwa ni ya Mungu, kumbe sio ya Mungu? Kwa nini dini haziwaambii watu kwamba ni wafalme na wamepewa kumiliki? Kwa nini dini zinawafanya watu kuwa watumwa wa sheria na torati? Kwa nini dini haziwaondoi watu kwenye utumwa? Kwa nini? Sasa ngoja tu nikupe mfano ili uweze kunielewa. Maaskofu wengi sasa hivi wanakimbia Ulaya wapate misaada. Na dini nyingi tulizonazo, makao makuu ya dini yanajengwa kwa misaada ya wazungu. Asa wazungu zile pesa hawaombi. Walishaweka miundombinu wapate zile pesa. Kwa sababu mataifa ya Ulaya yananyonya nchi za Kiafrika. Mataifa ya Ulaya yananyonya nchi za Kiafrika. Ndio maana unaona mataifa ya Ulaya yanakuja yanawekeza kwenye bandari, yanawekeza kwenye mapori, yanawekeza kwenye madini, yanawekeza Afrika, yanapeleka pesa zote Ulaya. Kwa hiyo raia walioko Ulaya wanapata hela nyingi kwa sababu serikali zao zinakuja huku Afrika, zinachukua mali za huku zinapeleka huko. Kwa hiyo sisi wa Afrika tunawaambia maaskofu wetu, nendeni huko Ulaya mkatafute hela. Kwa nini na sisi tusiweke miundombinu ili na sisi serikali yetu iwe na pesa? Kwa sababu serikali ikishakuwa na pesa, tukitajirika automatic hata makanisa yanaendelea. Sasa wewe washirika wako wapi elimu ya kutafuta hela?
Huwapi elimu ya kuwa na akili. Wewe unawapa tu elimu ya mbinguni, elimu ya mbinguni, elimu ya mbinguni ni ipi? Yaani elimu ya mbinguni ni ipi? Kwa sababu mbinguni ni hapa, tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale samaki wa baharini. Haya, wewe unahubiri elimu ya mbinguni. Elimu ya mbinguni ipi sasa? Ipi? Kumwambia mtu usiibe ndio elimu hiyo? Mtu hatakiwi tu kuiba, hata yeye mwenyewe tu anajua sitakiwi kuiba, hata usipomwambia anajua tu kuiba ni dhambi, na akiiba anafungwa gerezani. Na akiwa kuiba unafungwa gerezani. Sasa kila siku kanisani usiibe, usiibe, usiibe. Wapagani wanakuwa wabunge. Wewe kazi yako kanisani usiibe, usiibe, usizini, usiibe, usizini. Watu ambao hawaji kanisani kwako wanakuwa mawaziri. Wewe washirika wako kila siku toa zaka, toa zaka, toa zaka, toa zaka. Mnakuja kushtuka ibada inaisha. Hakuna mtu wako, hakuna mtu wa Mungu yote aliye kwenye mamlaka yote ile. Unaona shida ilipo? Si unanielewa sawa sawa? Hapo ndipo shida inapoanzia. Ndio maana Yesu akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, katika ile Hosea 4. Na katika Luka anasema wana wa ulimwengu katika kizazi chao wana akili kuliko wana wa nuru. Sasa kwani wana wa ulimwengu wanajifunza habari za mbinguni? Kumbe kuna mambo mengine Yesu anataka tujifunze sisi ambayo sio ya mbinguni. Wana elimu katika kizazi chao kuliko wana wa nuru. Kwa kuna elimu zingine katika ulimwengu wa roho hatujapewa. Ndio maana unaona Marekani wameshika sana Freemason, wa Ulaya wameshika sana Illuminati, Wachina wameshika sana Dragon. Mpaka wana kitu kinaitwa Dragon Festival, sherehe za kusherehekea habari za Dragon. Dragon, soma kwenye Biblia, what is dragon? Soma habari za dragon. Ni joka ambalo joka litampa yule mnyama ule uwezo na zile nguvu. China wanamsherehekea. Unaona Marekani wana kitu kinaitwa baraza la Seneti lililobeba siri za nchi, na zile siri mara nyingi zinakuwa katika roho, ni za kiroho sana. Unaona mataifa kama Uingereza yana malikia, hapatikani kwa namna ya unavyofikiria wewe, hawapatikani kwa kuchaguliwa kwa demokrasia, wana namna yao ya kuwapata. Tumeelewa sawa sawa? Leo tunapotangaza ufalme wa Mungu, kisiwe kitu kigeni kwako. Yesu alishasema. Yesu alishasema. Ndiye Mungu aliyemtakasa akamleta duniani. Hakuna kura zilizopigwa kumchagua Yesu. Sasa leo Mungu anapoleta ufalme wake ulimwenguni, usichukie kwa sababu hujashirikishwa. Kwamba sasa ufalme unakujaje? Hujashirikishwa. Sasa usichukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikasirike kwa sababu hujashirikishwa. Pengine akili yako inakwambia wewe ni mtu muhimu sana, hakuna jambo ambalo linaweza likaendeshwa bila kukushirikisha wewe. Hapana. Sasa watumishi wa Mungu, kwanza nina furaha sana kuwaletea huu ufalme na kuutangaza kwenu, kwa sababu huu ufalme hauna mbadala. Hauna mbadala ufalme. Wala huwezi ukanizuia kuutangaza ufalme, sababu huna kigezo. Kwa nini nisiutangaze? Hatuwezi kumwogopa Marekani wala Mwingereza, kwa sababu ufalme ulioko Uingereza au ufalme ulioko Marekani ndio umetufikisha leo hapa. Ndio umetufikisha leo hapa. Elimu zao wanazotufundisha mashuleni ndio zimetufikisha leo hapa. Leo watu wanaiba mali za serikali kwa sababu ya elimu ya mkoloni. Colonial education ndio imetufikisha hapa tulipo. Sasa angalia mataifa ya Ulaya yalipokaa yakaleta ukoloni, Waafrika tukatawaliwa. Yalipokaa Yakaleta ubaguzi wa rangi. Angalia South Africa, watu weusi wanafukuzwa, wanatengwa. Hao ndio watu ambao mnatumainia elimu zao zitawale. Hao watu ndio mnaotaka watawale sisi. Kwa tukatae ufalme wa Mungu kwa sababu ya wakoloni. Tunakataa vitabu vya Mungu kwa sababu ya vitabu vya vilivyoletwa na wakoloni. No. Upokeeni huu ufalme. Ufalme wa wazungu ndio umeleta mashoga. Wametokea huko. Masuala ya kulauti na kusagana haya tumeletewa na wazungu, elimu zao, na wameuleta baada ya kuwa wamekamata mifumo ya kiuchumi na kisiasa, ndipo wakayaingiza haya mambo. Walipokwisha kukamata mifumo ya uchumi na ya kisiasa, ndipo wakaleta ukoloni na ushoga. Leo sisi hatuwafundishi watu wa Mungu kukamata mifumo ya kiuchumi, hatuwafundishi kukamata mifumo ya kisiasa, hatuwafundishi. Tumekalia Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi tu, hata kama usiposema wewe atarudi tu. Lakini mbona uchumi umeukataa? Ni watu wangapi ambao wametokea mbinguni wanatawala hii dunia? Niambie. Yesu alitawala hapa duniani, na ndio maana alipomfufua Lazaro, wale Mafarisayo wakasema huyu mtu ulimwengu mzima unaenda nyuma yake, ulimwengu mzima unaenda nyuma yake. Sasa wewe ulimwengu mzima umekuja nyuma yako. Yusufu alipookoka akawa mfalme wa Misri, maamuzi yake yakaiokoa dunia. Katoa unabii, kuna njaa inakuja kubwa, dunia ikakombolewa. Danieli alipookoka akawa mfalme upande wa Nebukadneza, akawa mkuu wa maakida wote, akasababisha Nebukadneza aandike barua, watu wote walioko ulimwenguni waabudu Mungu wa Danieli. Paulo alipoanza kazi, maandiko yanasema hivi, watu wakasema waliopindua ulimwengu wamefika na huko, mpaka kuna sehemu Paulo na Barnaba wakaitwa miungu. Sasa imetosha ninyi, imetosha, imetosha. Sasa tunaleta ufalme ulimwenguni utakaoondoa ufisadi, utakaoondoa ushoga, utakaoondoa wizi, utakaoondoa ubaguzi, utakaoondoa uonevu. Ni ufalme wa watu ambao wameteuliwa na Mungu moja kwa moja, sio demokrasia wala hakuna kura iliyopiga kuwachagua. Ni watu walioshushwa na Mungu moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ndio tunaokuletea. Tumechoka. Mimi nikwambie hivi, hata kama ukiyakataa haya nayokuambia, unapomchagua mtu kwa kula, baada ya zile kula utamlaumu tu, utamlaumu tu. Baada ya zile kula utamlaumu tu, maana umechagua, umemsikiliza nani? Mungu amekwambia umchague. Wewe unaongeaga na Mungu? Wewe ulishawahi kuongea na Mungu? Unamjua Mungu? Kwa unapopiga kula, kuna kitu tu ulikuwa umekilenga pale. Tumeelewana sawa sawa? Lakini pia madhara ya mtu aliyechaguliwa na kula ya mwanadamu, kuna mfumo anaokuwa ameulenga. Ndio maana unaona mtu aliyechaguliwa na Mungu kabisa kabisa hana mfumo anaosimama nao, yeye anasimama na agizo la Mungu tu. Mtu aliyechaguliwa na Mungu anasimama na agizo la Mungu tu, hawezi kuangana na mfumo, hawezi kuangana na mfumo. Maana mifumo imetengenezwa na binadamu kwa manufaa yao. Kwa mfano, nchi za Kiafrika zilikuwa zinatawaliwa na Wareno, wakawa wanafanya biashara ya utumwa. Kwa hiyo Mwafrika yote aliyetaka kuikomesha biashara aliuawa. Waarabu na wenyewe wakaja wakafanya biashara ya utumwa. Hakuna Mwafrika aliyeruhusiwa kuzuia Waarabu wasifanye biashara ya utumwa. Aliyekuwa anazuia anauawa. Wazungu walipokuja wakakomesha biashara ya utumwa, na wenyewe wakaleta mifumo yao ya ukoloni, colonialism ikaanza. Waafrika wote wakawa watumwa wa wazungu. Na mtu yeyote aliyekuwa anaibuka kudai uhuru alikuwa anasumbuliwa sana. Waulize watumishi wa Mungu kama akina Julius Nyerere walivyopata shida.
Baada ya kuwa wamepigana, Marekani ikarise, ikataka nchi za Kiafrika zipate uhuru. Ndo inaitwa nationalism. Mojawapo ya vitu vilivyosababisha, mojawapo ya factor zilizosababisha Afrika ipate uhuru ni the rise of USA as a leading nationalist power. Moja ya vitu vilivyosababisha Afrika wapate uhuru ni pale Marekani ilipoibuka kuwa mbabe wa dunia, ndipo ikaamuru tupewe uhuru. Lakini yeye aliamuru kwa matakwa yake ili aintroduce neocolonialism ambayo inaitwa flag independent, utawala wa bendera, yani uhuru wa bendera, lakini utawala wa ndani kabisa ule wa kiuchumi na mambo na maamuzi mengine, huo utawala haupo. Afrika haijitawali yenyewe, haijitawali yenyewe. Tuna neocolonialism, ukoloni mamboleo, ambao ni mfumo wa Marekani baada ya kuondoa mfumo wa Mwingereza wa colonialism. Sasa tunatembea kwenye mifumo ya Kimarekani. Kwa hiyo Marekani hawezi akaruhusu mataifa ya Afrika yafanikiwe. Hawezi akaruhusu. Wala hawezi akaruhusu Afrika watokee watu mablight. Hawezi akaruhusu, kwa sababu watabomoa mifumo yake aliyojiwekea. Kwa hiyo ndio maana wale watu ambao Mungu amewaandaa kuikomboa dunia, mifumo iliyoko ulimwenguni haiwezi kuwa marafiki kwao. Haiwezi kuwa marafiki kwao hata siku moja. Kwa hiyo tu nipe mfano mwepesi. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu John Pombe Magufuli. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ameletwa na Mungu. Na ndio maana alipokuwa anagombea alikuwa anasema mniamini mimi. Mniamini, yani ninyi msichague chama, niaminini mimi. Si alikuwa anasema hayo maneno? Niaminini mimi kama mimi, nitawaletea maendeleo. Mimi mniamini, nitawaletea maendeleo. Alikuwa anasema. Maanake ule mfumo wa chama alikuwa kwake sio kipaumbele. Alikuwa yeye anataka kwanza umwamini yeye. Muamini kwanza yeye. Maanake ndani anasikia kuleta maendeleo. Ndani anasikia kuwasaidia wanyonge, anasikia ndani. Hajafundishwa na mtu kuleta maendeleo, hajafundishwa na mtu kuleta vitu vizuri. Yaani anasikia ndani kukutendea wewe mambo mema. Alipokuwa anawaza kuleta maendeleo hapa Tanzania, alikuwa anawaza kutoka moyoni. Ni kitu kinachotoka ndani ya moyo. Kwa sababu alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa ile kalama na kile kipawa. Kwa nini watu wanashindwa kuyaelewa haya? Ni kwa sababu wameintroduce demokrasia. Demokrasia inaondoa watu wa Mungu. Maana watu wa Mungu hawapatikani kwa demokrasia, wanapatikana kwa sauti ya Mungu. Ndio maana Israeli, Daudi alipatikana kwa sauti ya Mungu. Alipatikana kwa sauti ya Mungu, watumishi wa Bwana. Huwezi ukaniambia wewe umchague kiongozi usiyemjua, mwisho wa siku unaanza kumlaumu. Msiwalaumu viongozi mliowachagua ninyi. Msiwalaumu viongozi mliowachagua ninyi. Jilaumuni kwa sababu demokrasia ililetwa ulimwenguni. Jilaumuni kwa hilo. Hii ni Biblia. This is a Bible. Hii ni Biblia. Haya, niambie kiongozi wa Israeli aliyepatikana kwa kupigiwa kura kwenye Agano la Kale. Niambie kiongozi aliyepatikana kwa kupigiwa kura. No one. Lakini mnahubiri kwa kutumia Biblia na mnashika Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu anateua, hachagui. Ndio maana sema kabla hujazaliwa nalikuumba. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Uchaguzi unasababisha marumbano. Huyu atafanya, huyu atapinga. Huyu atafanya, huyu atapinga. Haya, watakuwepo wanaomshabikia aliyeko madarakani, watakuwepo wanaomshabikia anayempinga. Kwa mfano, mtu mmoja akawa anasema, oh, nchi inauzwa, nchi inauzwa, nchi inauzwa. Nani aliyekuambia nchi inauzwa? Haya, wewe ndo tukuweke uwe kiongozi wa nchi sasa. Wewe unayelalamika nchi inauzwa, haya tukuweke basi uwe kiongozi wa nchi. Yaani wewe ndo utauza, yaani wewe ndo utauza kila kitu. Yaani wewe ndo utauza, yaani mpaka wewe mwenyewe utajiuza.
Atauza kila kitu. Mimi sina shida na viongozi, kikubwa tu wakumbuke kutoa fungu la 10. Wakumbuke tu kwa wanatoa fungu la 10 kwenye mauzo yote wanayoyafanya. Wakumbuke tu kwa wanatoa fungu la 10. We uza, toa fungu la 10 basi. Maisha yaendelee. Kwa sababu sio kosa la mtu yeyote, sio kosa la kiongozi yeyote, ni kosa la mfumo. Mfumo ulishaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfumo ulishaharibiwa. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki, mifumo na misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haya, huyu anayemtukana kiongozi, haya mlete yeye ndo awe kiongozi, naye wataibuka wa kumtukana. Na wenyewe wataonekana wanafaa, na wenyewe tutawaweka, na wenyewe tena watainuka wanao watukana na wenyewe. Kwa hiyo tumetengenezewa tu maugomvi, kwa tunagombana tu, tuwe tunagombana tu mpaka yani hatujui mwisho wetu ni lini. Maana tukiwa na umoja, Watanzania tukawa na umoja, Wakenya wakawa na umoja, Kongo ikawa na umoja, India wakawa na umoja, Marekani hawezi kusimama, wala mzungu yetu hawezi kusimama. Kwa lazima wawagawegawe, watenganishe ili wawapate, waendelee kuwatawala. Sasa mwenye uwezo wa kuwaunganisha ni Mungu peke yake. Ni Mungu aliyetoa taifa la Israeli utumwani, ni Mungu kwa kumweka Musa. Sasa wewe leo unataka Musa achaguliwe kwa kura za wananchi, atawatoa Waisraeli kweli? Kwa sababu unapomchagua mtu lazima kuna misingi unakuwa umejenga. Unaona? Na kwenye ile misingi hutaki aende kinyume na ile misingi. Hutaki aende kinyume. Ndio maana kuna mataifa yamekataa demokrasia na huyafikiki uchumi. Kwani China, Xi Jinping amekuwa rais lini? Rais wa China. Rais wa China amekuwa rais lini? Xi Jinping. Rais wa China amekuwa rais toka lini? Muda mrefu tu. Haya, angalia China iliko sasa hivi. Angalia China iliko. Rais wa Russia amekuwa rais toka lini? Angalia miaka ambayo Russia amechukua. Amekuwa rais toka lini? Russia amekuwa rais toka lini? Miaka nenda rudi. Haya, angalia Russia iliko. Haya, angalia Mwingereza. Malkia anachaguliwa. Anachaguliwa Malkia. Malkia ni kiongozi mkubwa sana kwenye taifa la Uingereza. Ni kiongozi mkubwa mno wa nchi. Lakini hachaguliwi. Yuko pale. Kuna kitu anachokisimamia pale. Malkia wa Uingereza. Kwa ninapokuambia kwamba haya mambo wewe huyaelewi, haya mambo wewe huyajui, unanibishia, unanikatalia. Mwisho wa siku kwako inakuwa ni hasara. Sasa watumishi wa Mungu, niwaombe, aminini hili jambo nalowaambia leo. Aminini hili jambo nalowaambia leo. Tusiposimama kwenye mfumo wa Mungu wa theocracy, hatuwezi kufanikiwa kwenye safari tulionayo. Iza uwe ni uongozi wa taasisi, uwe ni uongozi wa dini, uwe ni uongozi wa taifa, uwe ni uongozi wa kimataifa, kama tunataka kuiunganisha Afrika au mlioko Asia au mlioko Amerika au Ulaya, mkitaka kufanikiwa kwenye mambo yenu mnayosimama nayo, zingatieni theocracy, utawala wa kiungu. Huu utawala ni mzuri sana. Unamtafuta mtu sahihi. Nikawa namuuliza mtu mmoja kwamba kuna chama cha upinzani hapa hakijawahi kuwa na kiongozi mwingine, ni yule yule. Ni yule yule, kila mwaka ni yule yule, kila mwaka ni yule yule. Hiki chama cha upinzani kikubwa hiki, hata sikijui jina, mnakijua nyinyi. Kina kiongozi mmoja tu, ni yule yule, ni yule yule, ni yule yule. Kwa nini? Ana kipawa cha uongozi.
Pengine angelikuwa alishawekwa mwingine, kingelikuwa kilishapotea. Kwa nataka nitoe msisitizo kwamba nafasi yoyote unayoiona imesimama kikamilifu ni kwa sababu mtu aliyekuwa ameteuliwa na Mungu kusimama na hilo eneo amezingatiwa. Amezingatiwa. Kwa hiyo sasa, wakati naenda kumaliza kipengele changu nilicho nacho leo, nataka nisisitize maeneo kadha wa kadha kwamba uharibifu ulikofikia ni pabaya sana. Uharibifu tulionao ulikofikia ni pabaya sana. Elimu tunayojifunza mashuleni sasa hivi haiwezi kitu. Elimu tulionayo mashuleni sasa hivi haiwezi lolote. Elimu tunayojifunza mashuleni haiwezi kutusaidia hapa tulipofikia, ni pabaya mno. Maandiko yanasema nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kutakuwa na nyakati za hatari. Dini tulizonazo leo haziwezi tena kutusaidia chochote zaidi ya kutuomba mafungu ya 10 na michango ya kumtegemeza mchungaji. Haziwezi tena. Wewe ambaye huna ajira, dini haiwezi kukusaidia tena. Zaidi tu shetani ataendelea kuinua manabii wa uongo na wataendelea kufanya miujiza ya kimapepo na kupoteza kanisa la Mungu. Tulipofikia hapa, usijiamini. Pesa haiwezi tena kukusaidia. Usijiamini. Hapa tulipofikia sasa, tunahitaji msaada wa Mungu mwenyewe usimame. Sasa huu msaada wa Mungu hauko tena mashuleni, hauko tena kwenye fedha, hauko tena kwa viongozi. Maana yake ni kwamba Mungu, kwa hali tuliyofikia, Mungu ameamua kuja mwenyewe sasa. Hivi ninavyoongea na wewe, Mungu yuko duniani. Poleni sana kwa wale ambao mlikuwa mlijui hili. Hivi tunavyoongea, Mungu yuko duniani tayari. Hivi tunavyoongea, Mungu yuko duniani tayari. Sasa Mungu hayuko duniani kwa ile aliyosema nyakati ya mwisho, siku ya unyakuo, hapana. Mungu ameshuka kuliandaa kanisa lake. Na anapoliandaa kanisa, analiandaa kwa mfumo wa kiutawala. Mungu anaenda kutawala. Anaenda kuitawala mifumo yote ya majoka iliyoingizwa kwa siri. Anaenda kuitawala na hakuna mtu yeyote atakayepinga. Mungu anadhihirishwa sasa kama mfalme, kama Bwana wa majeshi. Anadhihirishwa sasa, na hakuna mfumo wote wa kuzimu utakaosimama tena. Yaani hili nakwambia sasa, hakuna mfumo wowote wa kuzimu utakaosimama tena. Na kwa sababu hii ninaagiza dunia nzima, dunia yote naiagiza, kuanzia Asia, kuanzia kwenda Amerika, kwenda Europe, kwenda nchi za Kiafrika. Naagiza kwamba Mungu ameleta mfalme hapa duniani, na huyu mfalme watu wote wanatakiwa wapokee maagizo kutoka kwake. Watu wote wanatakiwa kupokea maagizo kutoka kwake. Na haya maagizo yanakuwa ni maagizo ya kiroho na kimwili. Yanakuwa ni maagizo ya kiroho na kimwili, ili tulirudishe taifa la Mungu kwenye bustani ya Edeni. Maana Mungu alipoziumba mbingu na nchi hakutaka ziwe hivi zilivyo leo. Tumefikishwa huku kwa sababu ya hofu na mashaka. Tumefikishwa kwa sababu hatukujua kusudi la Mungu. Tulifikiri kwamba akili zetu na mawazo yetu yatatufikisha mahali pazuri. Leo tunasema tuna teknolojia, tumeendelea, kuna viwanda. Likipigwa bomu la nyuklia moja, taifa linaangamia physically, biologically, chemically. Sasa niambie, spiritually mtabaki kuwapi? Kwa sababu kama kanisa yote yatabomolewa, haya mtakuwa mnaenda kuabudu wapi? Unapofikiri umepiga hatua, kumbe ndo umepotea.
Kwa hiyo ni wakati wa kuisikiliza mamlaka Mungu aliyoileta duniani. Ni wakati wa kuitii mamlaka iliyoletwa duniani. Hii ni mamlaka ambayo haipingiki, wala huwezi ukaipinga wewe. Huwezi ukaipinga. Wewe utaipinga usiipinge kwa sababu umeharibu mno. Umeshafanya uharibifu mno. Kwenye hilo dini yako umeharibu mno watu wa Mungu. Siku hizi tuna manabii ambao hawatabiri. Tuna manabii wanaogawa maji na sabuni. Wanasema haya ni ya upako. Leo makanisa hayana watu wa Mungu. Yana vyama tu, vyama vyama tu, wa mama, watoto, Sunday school, vijana nini. Yaani yana vyama vyama tu, hayana watu wa Mungu strong wenye uwezo wa kuipindua dunia. Ndio maana unakuta mwenyekiti wa vijana ni mlinzi wa kampuni. Mwenyekiti wa vijana ni mlinzi wa kampuni. Mwenyekiti wa mama anacheza vikoba, hela hana, amechoka, yuko hoi. Lakini akikufungia na kuomba anaenda miaka 7 bila kufungua. Wakati kuna mtu hata hayaombaki, yana mabilioni ya pesa, yanaamua pesa ndio yanayosema tu kwamba Tanzania uingie ushoga, Kenya uingie ushoga, China uingie ushoga. Uzuie basi na hayo maombi yako. Uzuie basi huo ushoga. Kama huwezi kuzuia, kama uaskofu wako umeshindwa kuzuia ushoga, kama cheo chako kimeshindwa kuzuia, basi kaa pembeni tukuonyeshe mchezo unavyochezwa. Kaa tu pembeni, tuachie tu, usituonee wivu. Acha ufalme wa Mungu utawale katika ulimwengu. Acha ufalme wa Mungu utawale. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu kabla hajamdhihirisha mfalme aliwaambia manabii waliokuwa mlima Sayuni kwamba ina maana hamjui kama kuna mfalme katikati yenu? Wanasema hatuelewi. Mambo ya ajabu. Kwa nini msielewe? Hatuelewi. Wanasema kuna mfalme. Kwa siku moja sasa Mfalme Tengwa ametubeba kwenye gari tukaenda pale mlima Sayuni. Tumefika tu tukavamiwa na manabii wengi kweli. Jamani kuna nini? Hapana. Tumeambiwa Mwalimu Tengwa ni mfalme, sio mwalimu, ni mfalme amekuja kutawala. Ni mfalme. Kwa hiyo na tumeambiwa tumwekee mkono sasa hivi. Nakwambia hivi, alishurutishwa. Huwezi ukakimbia. Lazima tukuwekee mkono, lazima. Tumeambiwa na Mungu, tusipofanya hivi anatuua. Yaani tusipofanya hivi Mungu anatuua. Tukasema sawa. Ikabidi tutii. Sasa utakataa wakati manabii wameambiwa na Mungu. Wakamtawaza, na kuna clip wanamtawaza kabisa. Japo ilirekodiwa kwa sehemu, walifanya mambo mengi sana, tumerekodi tu kwa sehemu. Walipotawaza akapita akawa mfalme. Sasa akaanza kutangazwa ni mfalme. Alipotangaza tu wachungaji wakaanza kupiga simu. Wao mnajiinua, wao mmeacha injili, wao mmeliacha kusudi, wao mmejiinua. Sasa tumejiinua tena. Kwa hiyo unataka wanaoleta ushoga ndio waitwe wafalme? Yaani waliokuja kulikomboa taifa hutaki waitwe wafalme. Ila kwa sababu kama Uingereza kuna malikia, kwa nini na sisi tusiwe na mfalme? Kwa nini hujasema yule wa Uingereza anaitwa malikia anajiinua? Kwa nini wewe unatunyosha? Au kwa sababu una namba yetu ya simu ndio maana unapiga simu? Mbona malikia wa Uingereza hujampigia simu kumuuliza unajiinua unajiita malikia? Acha mambo zako bwana, acha mfalme atawale. Mambo gani haya? Swaziland kuna mfalme Swaziland. Mbona hujampigia simu mfalme wa Swaziland kwamba bana unajiinua unajiita mfalme? Kumbe sisi kumbe shetani akiona watu wa Mungu wameanza kujielewa kwamba wamefanywa kuwa mafalme na makuhani, anachukia. Lakini wapagani wakijiita wafalme, shetani hachukii. Mtu mmoja akasema roho anaugua. Yaani roho anaugua. Kwa sababu roho anayeugua, ngoja nikuonyeshe huyo roho anayeugua, ujue ni roho aina gani. Mwalimu Tengwa alipotangazwa kuwa mfalme, roho wa Mungu akaugua ndani yako. Huyo, kwa sababu huyo roho ni huyu. Nami tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Sasa aliyefanywa ili akatawale akitangaza kuwa mfalme, huyo roho anaugua. Haya. Ufunuo anasema ukafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa wakisema jamani, Huyu ni mfalme aliyefanya kwa ufalme anaugua ndani yako. Ndani yako kuna roho wa Mungu kweli wewe? Au wivu wako tu ndio unausingizia roho? Kwani useme tu jamani naona wivu? Kwa sababu kama wewe unataka kuwa mfalme, unasema tu tunakupa useneta. Hujafikia cheo cha kuwa mfalme wewe. Hujafikia cheo cha kuwa mfalme. Tunakupa tu useneta. Na useneta wenyewe hatujui kama pia unafaa kuwa seneta. Wewe unatakiwa tu uwe seneta kwa sababu uchungaji wenyewe umeuendea kwa sababu huna hela. No. Kwa hiyo kwa nini roho wako haugui kuona ushoga unaenezwa? Roho wako haugui. Watu wa Mungu wanazidi kuwa maskini. Roho wa Mungu ndani yako haugui. Roho wa Mungu anaugua ndani yako mtu kutimiza andiko. Unabii unapotimia roho wa Mungu anaugua. Basi nabii tuongee kama Paulo. Kama wewe una roho wa Mungu na sisi tuna roho wa Mungu. Kama wewe ni wa rohoni na sisi ni wa rohoni. Kama wewe ni mchungaji, sisi wenyewe sisi ni wachungaji wastaafu. Tuliwahi kuwa wachungaji tukastaafu. Sumeelewa sawa sawa? Sasa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu. Hii ndio njia pekee ambayo Mungu ameona sasa anaweza akamaliza mambo. Kwa hiyo msigombane tena. Watu wa vyama vya siasa msigombane tena, msilaumiane. Chama pinzani usikilaumu chama tawala. Chama tawala acheni kifanye mambo yake. Haya, wa Afrika, nchi za Kiafrika msiwalaumu wazungu. Russia usipigane na Marekani. China na wewe sasa hivi unataka kupigana na Filipino, msipigane. Israeli na Palestina msipigane. Mfalme amedhihirishwa, yamaliza haya mambo. Haya mambo yanaisha, anayamaliza vizuri kabisa. Haya mambo anayamaliza. Naomba tumshukuru Mungu kwa sababu ya huu mpango aliudhihirisha duniani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ulipowatuma watu wako ulisema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Maana yake hata kuwakaribisha hawatawakaribisha, aidha watawakaribisha kwa kuwalalua. Ninajua kwamba haya maneno yamekuwa wokovu kwa ulimwengu, lakini kwa mbwa mwitu yatageuka kuwa sumu na miali ya moto kwenye mioyo yao. Lakini nia ya ufalme wako Bwana si watu wapotee, bali uwapate. E Mungu, ninakuomba kwa neema yako na kwa nguvu zako, hakikisha watu wako wanauelewa unabii huu kwamba ulitolewa kabla na sasa umetimia. Lakini kumbuka Bwana, Yesu alipokuja wengi hawakumpokea. Mtume Paulo naye wengi hawakumpokea. Hata Yohana Mbatizaji wengi hawakumpokea. Kwa hata sisi hatutegemei ufalme huu ukubaliwe na kila mtu. Lakini Bwana, mtu yeyote ambaye hata ukubali ufalme huu basi aondoke duniani mapema, kwa sababu hii dunia yote itakuwa chini ya ufalme wa mbinguni, sawa sawa na jinsi ulivyotabiri katika kitabu cha Ufunuo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninasema hayo nikiamini Bwana umeyatia muhuri sawa sawa na neno lako. Amen. Mungu awabariki sana.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.